Kupitia KBC Channel 1 na vile vile pia kupitia Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na ndani ya studio kama nilivyokuambia ninao wachanganuzi wawili na mawakili. Niko na ndugu David Alulu na niko na vile vile pia wakili Bwana Gisore, na vile vile pia tuko naye mheshimiwa ndani ya studio mhandisi Bwana Chege, mbunge wa Limuru. Kabla kwenda mapumziko, alielezea nukta fulani hapa na nikaona kidogo unashawishika kuizungumzia. Karibu kabla tuende mbele.
Kidogo Unajua mawakili nchi hii unajua ni wengi sana, na wakati mwingine unashangaa, wakati mwingine wako upande, wengine wako hata ukienda kotini utawakuta, ukiwa nje utawakuta, lakini ile nawaona ni wawili kwanza, mimi mhandisi mmoja.
Naam. Studio nawaona.
Lakini kuna jambo moja ningetaka tu kusema. Unajua hizi pesa ambazo tunasema ni za ujenzi, hizi pesa sio ati zitaenda kwa mbunge, zinaenda kwa fund, ndio tuhakikishe kama wewe, hata kama wewe binafsi unataka kujengea watu nyumba ambazo ni affordable, eh? You'll be assured ati sasa wewe ukimaliza ukitupatia hizi nyumba tutakulipa. Tofauti ya mpango huu na ule ulikuwako, ule ulikuwako ulikuwa wa kwenda kukopa pesa, serikali inakopa inapatia nyinyi manyumba, eh? Sasa tunasema hii story tutawacha. Sisi ni lazima tuwe watu ambao tunasaidiana, wale ambao wanaweza kulipa ile pesa tunasema tulipe, lakini tukishajenga you are assured wewe utalipwa pesa, ndio tuweze kuinvite wale watu ambao wako na rasilimali zao za kujenga, na hata counties na hata area zote pahali tuko na mashamba tuweze kusaidiana sana. Ni juu ya mambo ya ajira. Unajua tuko na milioni 5 hivi za vijana, na tunasema kama tunaweza kujenga hizi nyumba, hao vijana wetu wanaweza pata kazi. Lakini lile lingine ambalo ni la muhimu, yeah? Kwa hao mawakili ndio nashangaa kwenda kotini. Najiuliza walikuwa wapi wakati tulikuwa tunafanya public participation. Hawakulete hizi sasa hiyo mambo yote ambao wanasema wanaweza kwenda kuhakikisha iko kwa koti. Kwa sababu walikuwa hapa ni Wakenya. Hawajalete hata kwa hii serikali yetu kusema sisi maoni yetu tungetaka mfanye hivi na hivi na hivi, na iwe ni mambo ambayo tunajadiliana kule. Unajua kata bunge mawakili ni wengi huku, eh? Sasa lile tungetaka ni watu waache mambo ya kuvurutana. Hii nchi tuko na shida, kuna watu hawana manyumba. Hakuna haja ya kuambia wananchi ambao wananyeshewa wako kwa baridi ati sasa wacha tuongee hii maneno kwa makoti, mwaka moja mwaka mbili. It is an emergency. Na ubaya wa watu wengine Kenya hii, wao wakiwa wameshiba na wewe huna chakula, wanaweza kukwambia wacha tuonane next week, tuone hii maneno iko namna gani. Ni lazima tuwe watu ambao wanafikiria juu ya wengine. Hii mambo ya kuvurutana, hata advice ya mawakili ni sawa, eh? Bunge iko hapo, ukitaka kulete mjadala utaleta, alafu watu wazungumzie, lakini mambo ya kupinga, unajua ati sasa kama ni ati sijui hutafanya hivi hutafanya hivi, wale watu wanaumia ni watu ya kawaida, wale watu ya kawaida. Sisi tungetaka watu wote tunakutana, tunajadiliana mambo ya shida za Kenya, na alafu tunasema hii ndiyo mambo yale mazuri ya Mkenya, lakini mambo ya kuvurutana vurutana haisaidii, haisaidii, haisaidii.
Tuache kidogo, Turudi kwako Bwana Alulu. Imeripotiwa katika vyombo vya habari kwamba wawekezaji wa kimataifa wameanza kutoroka nchini ama wana mipango kuondoka kutokana na hali ya ushuru. Sijui tutawafanya vipi tuwazuie, kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza kuendelea bila wawekezaji wa kimataifa ama wa kigeni.
Nadhani mheshimiwa aliguzia pale awali akisema inabidi tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba viwanda vinaimarika na wala havifungi. Siku moja nilikuwa nazungumza na mwekezaji mmoja ako na kiwanda kule EPZ, na kaniambia shida kubwa wanapata Kenya, kubwa sana, hata sio taxation, ni the level of corruption. Yaani ukipata mtu wa KRA akiwa pale Anaitisha apewe kitu kidogo ndio a approve vitu fulani vifanyike, ndio unaona tayari unamgandamiza yule mfanyibiashara ama mwekezaji ambayo lazima alipe ushuru, lazima alipe wafanyikazi na lazima agharamike kuhakikisha kwamba kiwanda kina run. So nadhani kile ambacho mimi nitasisitiza, nilikuwa nimetaja pale awali, lakini nitasisitiza kwa hili, kama jinsi ambavyo serikali hii ya Rais Ruto inajukumika kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanatoa ushuru, pia iende mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inapigana na ufisadi, hasa kwa vitengo ambazo ni za umuhimu sana kama KRA. KRA nadhani ndio kitengo kimoja ambacho kina tabia mbaya ya ufisadi, kwa sababu wafanyikazi wake wengi wameamua kwenda kuchukua ile TKK, kitoa kitu kidogo ndio wafanye mambo yafanyike. Naomba Kenya iwe taifa ambalo unapoenda kwa ofisi unahudumiwa ukijua nimekuja hapa kwa sababu ni haki yangu kuhudumiwa. Usiende pale kwa sababu kuna mtu ambaye unajua. Nadhani shida kubwa ambayo inatuandama kama taifa sasa hivi ni namjua nani, nani atanisaidia wapi, sababu tumekutana na mheshimiwa hapa, nataka nimfuate kwa sababu kuna watu wanajua pale, pengine atanisaidia kupita. Kama tunaweza toa vile vizuizi na tupigane na hii monster ya ufisadi. Actually mimi nadhani LSK na mawakili wetu wangejitokeza kabisa kupigana vita dhidi ya ufisadi na kuwashtaki wafisadi, ingefaa sana kuliko kushtaki serikali, kwa sababu unapojitoa kwenda kushtaki serikali ni kama una derail the progress ya serikali. Nataka kutumia mfano ya kesi ambayo iko mahakamani ya CAS. Alright? Sasa hawa CAS waliteuliwa kitambo, lakini majamaa wako tu kule wanapiga selfie. Hawajui wako wapi, hawajui kama watakuwa kazini ama watakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu sheria imeamua kwamba lazima tutafanya jinsi ambavyo tunataka kufanya. Sheria ni nzuri, lakini kuna watu pia wanatumia sheria vibaya. Manake kuna yule tu mtu ameamua kwamba I'm going to make things difficult for Rashid. Kwa hivyo ukiamka asubuhi umevaa tai ya blue, hii tai lazima nitaenda kwa appeal. Nisema watu wakienda kwa studio wasivae tai ya blue. So unajikuta every now and then tunazunguka pale, tunazunguka, tunaumizana, tunapotezeana muda, na mwisho wa siku anayeumia haya mambo yote yakiendelea ni mwananchi ambaye anategemea services za serikali. Kwa hivyo viwanda vyetu ili tuweze kuviprotect, we must now rise up in arms and say no to corruption. No to corruption in our agencies, kwamba nikitaka huduma ya serikali kwa KRA sitaitishwa kitu. Benki, kuna hata mabenki pia wamekuwa wafisadi, sababu ndio wakusaidie, lazima ukuwe unajuana na mtu fulani, sijui unapitia kona gani, nani unapatia nini ndio uweze kusaidika. So corruption is the menace ambayo ina affect wawekezaji wetu. Ukiwafuata ukae nao chini, watakuambia shida kubwa ni hiyo corruption, kwa sababu vitu ambavyo tunatengeneza, mheshimiwa amezungumzia kiwanda cha Limuru, kiwanda cha Bata ambacho ni mmojawapo wa viwanda ambavyo tunajivunia kama taifa. Lakini ukiwafuata wale uongee na wao utapata kwamba production zao ama services zao zinakuwa appreciated nchi za nje kuliko nchi za hapa nyumbani, wateja wa hapa nyumbani. Kwa sababu hapa nyumbani kweli tumezoea vitu ambavyo ni bei nafuu, vitu ambazo kidogo vinatusumbua, unaona. Alafu shida sasa ya mitumba, vitu za kutoka nje ya nchi zinakuja zinaharibu soko. Kwa hivyo to protect the production here, nashukuru hii finance bill imekuja na condition kwamba tunataka ku protect local production, manufacturing ya hapa nchini, so that kama mimi naweza kupata kiato kizuri cha Bata hapa Kenya, kwa nini ninunue kiato 15,000 kutoka Turkey ama Italy, na ile hali naweza pata kiato kizuri kutoka hapa? So nataka maybe kuomba wabunge na sasa hata wana sheria sasa kujitokeza na kudefend the right of the local consumer by fighting corruption and also defending the local manufacturing and industries.
Mimi nafurahia sana David sasa ako sawa.
Acha kidogo mheshimiwa, ni rushe swali huko alafu nitakuja kwako.
Unajua.
Bwana Gisore, hivi majuzi rais amekuwa akitangaza kwamba bei ya unga itashuka chini hadi shilingi 150, lakini hadi kufikia sasa bei hiyo haijashuka. Kuna unga ambao unauzwa 170, 190, kuna mwingine hadi 220. Watu wanauliza, je, shida iko wapi? Na bajeti tayari ishapitishwa, mswada ndio ushapitishwa, sasa ni sheria. Swala hili litashughulikiwa vipi, ama ndo tujitayarishe kwamba bei itazidi kupanda zaidi?
Kulingana na mimi naona kwamba kuna masuala muhimu ambayo hatujaangalia. Masuala muhimu ni kwamba kuna ukulima wetu tuangalie kwa kina. Huu ukulima wetu, kuna wakulima wale ambao vile wamesema wana protect local investors, wale wanatengeneza. Pia mkulima ule wa local angaliwe sana. Tusiwe kila wakati tunaanza kwenda ng'ambo kuleta mahindi. Wakulima wapewe incentives zile wanataka ili waweze kufanya ukulima Kenya, na baada ya kufanya ukulima mahindi zinunuliwe. KPCU hii ambayo inafaa kuchukua mahindi ama nafaka kutoka kwa wakulima huwa haina pesa. Wakati wakulima wako na mahindi huwa ikwangi haipewi pesa. Sasa hiyo ni kazi ya kina mheshimiwa hapo, wa ensure waweke sheria kwamba ama washurutishe serikali wa ensure kwamba KPCU iko na pesa kila wakati ya kununua mahindi. Ndio tukue na national reserves za ile mahindi ambayo kukikuwa na kiangazi kuna mahindi ambayo ilikuwa already ishanunuliwa yenye inaweza kupewa millers wa mill at a cost yenye inawezekana. But ikiwa mnangoja vile mheshimiwa na siasa alikuwa anatuambia anataka kwenda Zambia aanze kufanya ukulima huko ndiye alete mahindi huku, hiyo ni mchezo. Hiyo ni mchezo mbaya na hatuwezi fuata mambo kama hayo. Hata nashangaa rais hakumshurutisha because hiyo ni mambo ambayo kidogo naona ni kama policy ya serikali iko very clear, because tunafaa kusaidia mkulima Mkenya, hiyo pesa itabaki Kenya na Wakenya watakuwa wamekula vizuri. Hiyo ndio jambo la kwanza. Kuna jambo ambalo mheshimiwa amesema si mawakili wawili tunampiga kisiasa na yeye ni engineer. Hii mambo ya LSK watu wasiangalie kwa ubaya. Kuna vile watu wameanza kuangalia LSK kwamba hao ndio wanajaribu kuharibu ile mambo ambayo watu zile petitions zinafanyika katika parliament. Mheshimiwa anajua LSK ilikuwa pale. We presented petitions, but some of those petitions we present hata as a professional bodies. There are a lot of professional bodies which gave advice kwa ile finance bill, but hazikukuwa considered. Na mheshimiwa walipitisha tu, uliona vile walikuwa wanapiganisha opposition. Opposition was totally vanquished, sauti yao haikusikika. Hata zile amendments kidogo walikuwa wanajaribu kuweka pale juu ya numbers, impunity of numbers, wakaweza kushinda.
Unajua
So ukapata kwamba kuna vitu ziliweza kupita ambazo kidogo zina offend sheria. Hizo ndio mambo tunafaa kuangalia, tuseme sheria tuliiweka itusaidie, wacha tuifuatilie. Hata kama tutataka kutengeneza pesa isaidie pia, wacha tufuate sheria ndio kila kitu ikue katika mraba sawa.
Naona mheshimiwa ako na point of order, hoja ya nidhamu. Endelea mheshimiwa.
Rashid, unajua watu wanaangalia plenary, na wakati mwingine tukiwa bunge, hii plenary sio juu yetu tu, watu wanazungumzia wale watu wako nje ndio waone wanachangia, lakini watu wanasahau hizi kamati za finance, za budget. Ukienda kwa hizi kamati, wakati watu wanachangia huku, huwa wako pamoja. Utakuta watu wa upande huu na huu, sasa Azimio na Kenya Kwanza wako pamoja, alafu wanaleta ripoti, alafu sisi tunachangia hiyo ripoti pale kwa plenary. Ile ingetakikana hii Kenya hii, na mimi naomba sana KBC ni tufanye juu chini, tuhakikishe tuna cover live kamati za bunge, ndio usikize wale watu wa upande ule wakiongea kusupport kama hii finance bill. Unajua tunapitisha huku, lakini tunataka tukije upande huu tunaonekana, kwa sababu kuna wakubwa wetu wako pale na wangetaka waone mimi napigana, lakini kule kwa kamati tukiongea mambo ya barabara tuko pamoja, tukienda hii finance bill tuko pamoja.
Wadosi wapo.
Kwa hivyo mimi ningetaka tu kusema hii mambo ya kushika gurudumu la nchi la kuendelea mbele tuachilie. Kama sisi kama Kenya Kwanza tulikuwa na manifesto yetu na tukaongea na wananchi, wananchi wakatupatia kura. Sasa huwezi kutusimamisha kile tulimwambia mwananchi na akatusikiliza akatupatia kura. Sasa unatushika ati tusiendelee, na wewe yako ilikwama.
Si sasa kwanza wewe achilia sisi tuendelee na yetu. Wakati wako ikifika utapeana yako na sisi hatutakwamisha yako.
Utakwamisha.
Lakini hii mambo ya sasa mimi unaona mimi nataka maji. Sasa unasema hapana, hii maji ni lazima tuongee mambo ya hii maji ile sijui nini nini. Na huyu upande ule mwingine kuna mtu anakufa anagoja maji. Na wewe kwa sababu unakunywa maji ile ya Ulaya ile mineral water, wewe hujali. Ni lazima sisi hata wakati ama mimi ni engineer ama mawakili, tafadhali kuna mambo ingine haina haja na kuna njia nyingi sana. Sijasikia hiyo LSK ikija ikasema kwanza nyinyi mmefanya vizuri sana hapa, mmeangalia constitution na mmeona kila mtu ni lazima awe na nyumba. Kwa hivyo hii mambo ya nyumba tumesema ni asante sana kwa sababu nyinyi mmetimiza ile iko kwa. Sasa naona wanataka kwenda kotini kusema hawa watu ambao mnataka kujengea hawatakikana kujengea. Sasa hii
Mheshimiwa anapiga siasa. Mheshimiwa, hii ni siasa anapiga hapa, na kwamba ile nimesema ni kwamba sisi tunakubaliana yale wamefanya mazuri wafanye, but kuna zile sections zina offend sheria na sheria ni sisi tulijipea.
sio siasa. No, ni kujiuliza tu.
Sasa mheshimiwa anaongea ni kana kwamba anataka kusema hii sheria tunafaa kuiweka kando, sisi tufuate agenda ya UDA.
No. Hapana, hapana.
Hiyo itakuwa tutakuwa tunapoteza.
Hapana. Hapana,
Yale wamefanya mazuri tumepongeza.
sijaona barua ya LSK ya kusema hii mambo yote ni mzuri sana na tunafurahia sana.
Ile yenye hatupingi iko sawa. Ile yenye tunapinga ni ile ambayo ina offend constitution.
Mbona hamsemi ile mzuri hii, mmefanya mzuri hii?
Hivyo tu. Sisi sio wanasiasa, sisi tunaangalia sheria.
Hapana, ni wanasheria.
Sisi tunachunga ile laini ya sheria na siasa yenu isiwe inatupeleka kwa mto.
Unajua Rashid, nimekuambia hii Kenya ni lazima tuombe sana.
Hiyo tu peke yake ndio tunaangalia.
Kwa sababu ukienda speaker ni wakili wa National Assembly, Senate ni wakili, ukienda judiciary ni wao mawakili.
Ni wakili.
The only office haki Kenya hii haina wakili, na tunaomba sana msiwe siku moja wakili ameenda kuwa rais, kwa sababu sisi watakuwa watu wote wa LSK. Unajua watakuwa wanakutana wanaongea mambo ya LSK.
Shikilia hapo mheshimiwa, tuna
Hii ni professional wars.
kama dakika 6 hivi kuweza kutimiza kipindi chetu. Labda nirudi kwako ndugu yangu. Rais amesema kufikia mwisho wa mwaka ujao au mapema mwaka 2025 Kenya itapiga marufuku uagizaji wa viatu kutoka ng'ambo. Hii ina maana gani kwa jamii ya mitumba na wafugaji kwa upande mwingine wa ngozi?
Mimi naomba nieleweke, lakini nashukuru kwamba rais amechukua mwelekeo huu kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu Gisora, shida kubwa ambayo tumekuwa nayo kama taifa ni kupromote vifaa ama bidhaa vya nje, nchi za nje, forgetting the local production, kwa sababu viatu zinatengenezwa kutokana na ngozi ya mifugo zetu ambazo tunafuga, na sisi Kenya tuko na mifugo wengi sana,
Ndio.
Wengi zaidi duniani.
na ngozi ambayo tunapata hapa Kenya inaweza tengeneza viatu za kutosha kila mtu akuwe na pea kama zaidi ya 10. So I think we are headed the right direction. In as much as wale wafanyabiashara wadogo wadogo wata complain, lakini ninajua kwamba unajua ndio uweze kufurahia maisha lazima pia upitie uchungu fulani. So my thinking ni kwamba hapa sasa nadhani it is the good direction we are taking, kwamba we want to promote the local manufacturing and the local industries. So 2025 ni mbali, wangesema mapema mwaka ujao, lakini sababu tumepewa nafasi ndio wale wako na stock imalizike. Nadhani pia it is about time serikali pia ikuje na jinsi ya kusupport, not only by saying through taxation, lakini hata kusupport financially viwanda ambazo zinafanya kazi ya production locally, so that by the end of it all wakuwe na uwezo wa kuzalisha vya kutosha. That is number one. Number two, jambo alikuwa ameguzia kidogo ya wakulima. Wajua, wakati ambapo serikali inapanga ratiba zake na kusema wanataka nchi iwe na chakula cha kutosha, lakini hawawekezi pesa za kutosha za kuweza kupurchase kutoka kwa local farmers, jinsi wakili alivyosema, inatuweka in a very complicated situation, kwa sababu ukipatia mkulima fertilizer, umsaidie hata na mbegu, alafu wakati wa mavuno chakula yake ni kama inamwagwa, sababu kuna wakati nakumbuka hapa Kenya mahindi ilifika shilingi 800 gunia, na mtu amewekeza pesa mingi kwa shamba lake, so ina Demoralize wakulima. Nadhani tungeenda mwelekeo kama wa Tanzania ambapo wanasema hakuna chakula cha taifa kitaondoka nje ya mipaka zetu until we have sufficient in our stores. Alright? So tunataka NCPB ikuwe empowered nao pia wapewe pesa kwamba wakati ambapo mavuno inafanywa tukuwe tuna uwezo wa kupurchase local chakula ambacho kimezalishwa locally, mahindi yachukuliwe kwa bei nzuri, ndio mkulima naye I feel kwamba hata naye ni mfanyikazi, kwa sababu sio lazima niende ofisi ndio nilikuwa nafanya kazi. Mimi nikimaliza kulima shamba nipate gunia zangu 50 za mahindi, nikijua kila gunia nitauza na shilingi 5,000. I'm a proud farmer. Na next time nitaweza kulima zaidi.
Asante. Asante Bwana David Alulu kwa kumalizia hapo. Mheshimiwa, na wewe tukupatie nafasi closing remarks zako kuhusiana na swala hili.
Kwanza mimi kama engineer, mimi zamani nilikuwa naitwa bwana local content, kwa sababu wakati nilikuwa nafanya kazi kwa railway, kazi yangu ilikuwa ya kutengeneza local spare parts. Na ningetaka kusema hivi, ile mpango ya serikali iko ya kuinua viwanda zetu, ni kweli tunaweza. Kama vile mwenzangu amesema hapa, tuko na raw materials hapa. Tunaweza kuleta technology ambao tunaweza kucompete na hata hizo vitu zinatoka nje. Ile tu tunahitaji ni sisi kama Wakenya tuwe watu ambao wanajivunia yale yetu tunaweza kuyafanya. Unaona, kama ni mambo ya agriculture inputs ama machinery ama zile teknolojia tunatoa kutoka kwa institutions zile zinatusupport ma university zetu research na nini, tukiungana zote pamoja, najua tunaweza kutatua ile shida tuko nazo. Na kama vile unasema mambo ya ngozi kwetu Limuru, unajua si ndio watu wa kutengeneza viatu.
Ndio.
Hata kama Bata iliingia Limuru 1930, kuna industries za wananchi siku hizi ambao wanatengeneza viatu hata wao. Lakini shida imekuwa competition ya hizo product na zile zinatoka nje, kwa sababu kuna nchi zingine kutoka nje zina undercut ile production yetu hapa, ndio wanahakikisha sisi tunaumia kwa sababu vitu zao ni kama kudump hapa kwetu.
Ndio. Ndio.
Lakini mi niko na haki na nauliza hao wana, my friends hapa mawakili waongee na wale wengine. Tuache mambo ya kuvurutana.
Asante.
Sisi zote tuchukue hii Kenya, tuanze kujiuliza hii sasa tax ambayo watu watatoa tutaifuata namna gani, na kubali naye mambo ya ufisadi na ile ingine.
Asante.
Nikimalizia kabisa, we must bring the cost of maintenance ya plant and machinery hapa na services zote chini, kwa sababu sisi kama Wakenya tunapenda vitu mpya mpya mpya, lakini ukifuatilia kile mpya tulinunua last year hakifanyi. Ukienda hospitali hii mashini iko chini. Kama sisi zote tuge maintain even what we acquire, we will bring the cost of running our economy.
Asante sana, asante sana engineer, asante sana Bwana Gibson. Naambiwa kwamba una sekunde 30 na wewe kuweza kukamilisha.
Yangu ni kushukuru mheshimiwa na wakili Alulu kwamba sasa tumeanza kuongea ile lugha ambayo nataka kusikia kwamba mimi hata sio hiyo peke yake kwamba rais amesema ni viatu, hata nguo. Wacha tuvae Kenya, wacha tuvae viatu na nguo za Kenya. Hiyo ni kitu ambayo tunaweza kutimiza.
Ndio.
Tukivaa Kenya, tukikula Kenya, viatu na nguo pia zikuwe Kenya. Na hiyo manufacturing engineer ambayo anaongea, nimefurahia kwamba yeye alikuwa anaitwa Mr. Local Content. Hiyo ni kitu muhimu sana. Kuna zile vitu kama hii green emissions ambayo rais alikuwa anaongelea pale Paris, but kidogo kulingana na maoni yangu ni kuona kwamba rais angekuwa ameweka mikakati through mheshimiwa kama huyo amsaidie kutengeneza hata ile vitu kama hizi batteries.
Ndio.
Batteries tukue a center of manufacturing ya batteries za ambazo zinaweza kuwekwa katika zile magari ambazo tukate emissions.
Ndio.
Hiyo ingeendelea kusaidia Kenya zaidi, na tungefanya ile manufacturing ya hiyo local content tusaidie sana.
Asante. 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 Namuona Ben Kamute ananiwashia tochi, utadhani niko gizani, lakini kuna mataa chungu nzima hapa kumaanisha kwamba muda wangu haunami. Msikilizaji, ni saa 3:01, sije John Ngare akanishika matai. Nikushukuru sana Bwana David Alulu kwa kuja studioni asubuhi ya leo. Thank you very much.
Shukran.
Mheshimiwa, asante sana kwa kuja.
Asante, asante.
Tuonane Tena na vile vile pia asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, basi itifaki imezingatiwa. Wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mwenzangu upande wa pili ni Dora Manya na kuregesha kwao wenzangu Ram Aguk na vile vile pia Victor Olo. Naona kuna mwanadada kule, Victor ni nani huyo? Nimesahau Dorin, huyo ni nani huyo? Mtazamaji, hadi Jumanne ijayo, kwaherini kwa sasa.
Asante sana.